Wahudumu wa bodaboda katika kisiwa cha Amu wanalalamikia marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku. Marufuku hiyo iliwekwa ili kuzuia visa vya utovu wa usalama ambapo vijana kadhaa wamekatwakatwa kwa mapanga. Wahudumu hao wa bodaboda wamesema kuwa kazi zao nyingi huwa saa za usiku na hivyo kafyu hiyo itawakosesha mapato. Rahma Rashid anaarifu.
Nikiwa katika maeneo ya Milano ambapo ni steji kuu ya wahudumu wa bodaboda katika kisiwa cha Amu, ni chini ya masaa 24 baada ya idara ya polisi kaunti ya Lamu kupiga marufuku wahudumu wa bodaboda kutohudumu inapofika mwendo wa saa 4 usiku. Hatua hii imewapa changamoto pakubwa vijana hawa wa bodaboda, ikizingatiwa zaidi ya vijana 300 kisiwa hiki cha Amu wanategemea kupeleka bodaboda na wengi wao hutegemea ajira za usiku, kwani kuna wafanyakazi wengi ambao ni sharti nyakati za usiku kuweza kuwasafirisha.
Hii sheria ambayo tumewekewa mpaka saa 4 kwamba tugome kufanya kazi yetu ya bodaboda, nataka kuuliza hii sheria imewekwa na County Assembly ama imetukuliwa na watu baadhi kando wameitunga hii sheria kwamba saa 4 sisi tufunge kazi?
Hapa kisiwani kwetu Lamu, Honda ndio peke yake usafiri ambao unaweza kumsaidia mtu kumfikisha mahali. Hakuna magari, hakuna usafiri mwingine wote isipokuwa pikipiki. Pikipiki ndio inasaidia mtu, mzazi, mgonjwa, hata maiti.
Kama tukio la jana ambalo lilisikitisha sana kutuzuia sisi kufanya kazi ya saa 4, ambapo hizo bodaboda zina shughuli nyingi, wamama wataumia, wazee wataumia hapo hapo ndani yake, kwa sababu kama jana kuna mama inasemekana kwa alizaa barazani mida ya saa 4:30 5 hapo. Na je, kama light ingekuwa ziko bodaboda, tukio kama hilo lingefanyika?
So unaposema kwamba sisi saa 4 tusifanye kazi, sisi tunaumia na wale wanaotembea kwa maguu pia wanaumia, maana hii barabara ya Shela huwa ni giza. Bodaboda zetu ule mwangaza ndio unaweka usalama, lakini watu wanashindwa kutuelewa sisi kama madereva.
Tunaomba wazee wa hapa Lamu na serikali ya hapa Lamu, serikali kuu isituwekee vikwazo vingi, kwa sababu sisi tunatafuta maisha, na kama ilivyosemekana kwa tumeoa, wengine tunaangalia maisha, tumeata uhuni, wengi wetu tumeata uhuni. Sasa hivi tunaangalia kazi ya hii bodaboda ndio inatupa maisha sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba serikali tufikirie na sisi vijana.
Na kutokana na malalamishi haya ya wahudumu wa bodaboda kuhusiana na marufuku hii iliyowekwa na idara ya polisi kufuatia misururu ya matukio vijana kukatana kwa mapanga, wametaka serikali kuondoa marufuku hii, kwani wao hawahusiki katika swala la kutekeleza uhalifu. Vile vile katika kisiwa cha Amu, usafiri pekee unaotegemewa kusafirisha ima wagonjwa kunapokuwa na dharura ni usafiri wa bodaboda. Ni kisiwa ambacho hakina magari, ni mikokoteni tu na punda, wakisema kuwekwa kwa hii marufuku huenda ikaathiri shughuli hii inapokuwa na dharura, kwani wengi watahofia kutoka usiku kunaposhuhudize. Kaunti ya Lamu.
Kamati ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia leo